Kina mama tulio wengi ama kina mama walio wengi sasa hivi wao ndio kila kitu kwenye familia, si ndio wanawake? Wababa wa kipindi cha nyuma walikuwa na hekima sana, walikuwa wanajua wajibu wao. Wababa wa sasa hivi wapo ambao wanajitambua, wanajua namna ya kutunza na kulea familia, lakini kwa miaka ya sasa imebadilika, waliopo ni wachache. Walio wengi asubuhi akiamka hakumbuki kuangalia meza inatakiwa ifanywe nini, anaangalia kwamba atajua mama yao. Nataka niwatie moyo wanawake kupitia sikukuu hii ya wanawake duniani, tunatakiwa tuendelee kuvaa ujasiri, kuvaa ujasiri ambapo kila kitu ambacho unakiona mbele yako kama ni fursa, nenda kachangamkie fursa. Wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunasema mwanamke anasubiri awezeshwe ndipo aweze kufanya chochote, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ametujalia tunaweza. Wapo akina baba, narudia kusema, ambao wanajitambua kwamba nafasi zao wanatakiwa wafanye nini, lakini wapo kina baba ambao wanajisahaulisha kwenye familia, wanamwachia mama afanye kila kitu. Nitumie jukwaa hili kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alivaa ujasiri wa hali ya juu sana, akaongoza utaratibu wa Royal Tour. Royal Tour ile ilikwenda kuzaa matunda ya hali ya juu sana. Watalii waliongezeka maradufu. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuingiza fedha za kigeni ambazo zitakuza uchumi wetu. Ndugu zangu, yupo mwenyekiti wa wanawake Tanzania, Mary Chatanda. Mara tu baada ya kupata nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa wanawake taifa, alianza kuzunguka mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kuwatembelea wanawake, kuwatia nguvu na kuwapa hamasa kwamba wanawake tusibaki nyuma, kama tulivyo na nguvu zetu zote tunavyotunza familia zetu, tusonge mbele. Alitoa ujasiri kwa wanawake, alitutia moyo wanawake tulio wengi. Wanawake ambao mumefika maeneo haya, hata ambao hampo, wanawake wa taifa hili la Tanzania. Sauti yangu hapa ninaongea, lakini inafika mbali. Ninaomba sana mjivishe moyo wa ujasiri. Wanawake tukisema tunaweza, hatuongelei kwenye macho. Wanawake tunaweza kutoka moyoni na tunaweza kweli kweli.